Labda familia zao wametufuata kuja kutuambia, jamani, kila Ijumaa tutaleta sadaka hii mtuombee wazazi wetu. Hapana, wanatajwa kila Ijumaa kuwaombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu kwa kazi walioifanya wakiwa pamoja na marehemu Mufti kuhakikisha msikiti huu umesimama. Ni jambo walilolifanya wao katika uhai wao, athari yake ndio hii leo hii tumekaa mahala palipo na nini na utulivu. Tumeelewana vizuri? Ndio nasikia kina Hussein Mtebwa, kina nani kina nani wanatajwa, kina Hilali Shibibi, Mzee Mwantini ni katika wazee wa hapa msikitini, lakini wa kwanza baada ya kutoa fikra ya ujenzi wa zahanati hii aliyotoa msukumo, sintosahau, ni Mzee Hilali Mwantini Shibibi. Mwenyezi Mungu amwe radhi huko alipo. Yeye ndiye aliuliza, shehe, mmetuambia swala la kujenga zahanati na keshi hatuna, tunaijengaje? Mimi naanza kutoa tofali 100, ikawa ndio kun fayakun, tofali zikaanza zikaanza mpaka leo hii zahanati hiyo ipo. Kwa hiyo nikisema nimtaje kila mmoja kwa mambo yake, wote hawa tunawarehemu hapa walifanya makubwa hapa tulipo kwa mambo waliyofanya na kheri walizofanya, ndio leo hii tunakumbuka wema ule, na sisi hatutaki tukumbukwe kwa wema. Ukumbukwe mzee tulikuwa tukienda naye ba huyu bwana hizi zile bwana kreti tatu ndio analewa, ndio sifa nzuri hiyo, ndio sifa nzuri. Huyu bwana ilikuwa enzi zile bwana, ukianika nguo nje unaingia ndani kutoa nguo nyingine kwa kuanika, unakuta zote hazipo. Alikuwa chap sana. Sifa hiyo hiyo sio sifa, lakini kuwekeza kwa Mwenyezi Mungu ni jambo bora zaidi. Sasa hapa nitawaomba viongozi wangu wa msikiti, hebu nipitishe mimi harambee kwa ajili ya kuwapatisha thawabu na hawa wengine, maana ule msikiti ndio unafanya nini, unataka sasa uinuliwe. Na Mtume anasema man bana lillahi masjidan bana Allahu baitan fil janna, yoyote mwenye kutoa nguvu yake, pesa yake, busara yake, mali yake kwa ajili ya kujenga msikiti wa Mwenyezi Mungu, kwa dhana hiyo tu, Mtume anasema bana Allahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu anakujengea nyumba wapi? Peponi. Wangapi wanataka nyumba peponi kati yetu? Kama upendo ulazimishwi, ndugu yangu, wewe teremsha tu, ni dalili njema hapa hapa duniani. Wote tunaonekana tunapenda Mwenyezi Mungu atujengee nyumba peponi. Sasa fursa imepatikana ya msikiti ambao unakwenda kuanza kujengwa. Misikiti mingine tu inakarabatiwa, inapakwa rangi, mingine inapigwa bati, mingine inafanya nini, lakini kuweka tofali lako katika ukuta, halafu baadaye akatajwa Mwenyezi Mungu mahala pale, akatakiwa rehema Mtume pale, watu wakasujudia mle ndani, wewe hata kama ufie wapi huko huko ulipo, thawabu zako zitakuja kwa sababu ya jengo hilo. Sasa nakuombeni Waislamu tuliobakia, hebu tuwekeze. Tofali moja ni shilingi ngapi mwana?
1200 mpaka site. 200 mpaka site.
1250 mpaka site na 200.
200, 1200.
Na kuombeni tufanye harakati hapa katika msikiti wetu kuunga mkono wale, maana wale tunawalea sisi. 80% ya wakazi walioko pale Nurul Huda ni waumini waliokuwa kazi wa eneo la Majengo. Ijumaa zao, Ramadhani zao, kila kitu chao ni hapa msikitini, na fikra zote na mawazo yote katika mafanikio yao huwa wanahitajia msaada wa fikra hapa. Sasa huu ni msikiti mama, inabidi tuwalee vijana wetu hao wanayekuwa sasa katika jitihada nzuri. Nakuombeni, tumeshaambiwa tofali moja ni shilingi 1200. Ukilipia shilingi 1200 ina maana hautahangaika wewe kubeba tofali kulipeleka wewe mwenyewe. Ina maana pale panapouzwa hizo tofali kuna gari ambalo huwa ukihitajia kubeba mpaka saiti unapelekewa huko. Sasa ninakuombeni tuchange tofali kwa ajili ya jengo hilo la msikiti, ili tuwe tumewekeza wekezo zuri.
Toa sadaka yako kwa ajili yako wewe na marehemu baba yako na mama yako na waalimu zako na mashehe zako na maprofesa zako wako na madaktari wako, ili na wao wajue kwamba kijana tuliyemlea leo hii ametukumbuka kwa wema tuliomfanyia.